Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Rais Mnangagwa wa Zimbabwe awateua wakuu wa jeshi katika baraza la mawaziri, upinzani wasema huo ni usaliti. Ni siku ya ukimwi duniani, tunakufahamisha kuhusu mbinu mpya ya kujilinda dhidi ya maambukizi ya virusi vya ukimwi inayofanyiwa majaribio nchini Malawi. Wanafunzi wa Nigeria wanaofadhiliwa na serikali katika nchi mbalimbali watishiwa kufukuzwa kutoka vyuo kwa sababu ya karo.
Na kwenye michezo, Morocco wajikuta pabaya kombe la dunia kufuatia draw iliyofanyika leo. Watakuwa katika kundi moja na Uhispania, Ureno ya Cristiano Ronaldo na Iran. Je, watavuka?
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Esther Kahumbi nikiwa hapa London. Rais mpya wa Zimbabwe ameteua baraza lake la kwanza la mawaziri akiwapa wizara muhimu viongozi wa kijeshi ambao harakati zao zilimsaidia kuchukua madaraka. Wiki iliyopita aliyekuwa kiongozi wa muda mrefu nchini humo Robert Mugabe alijiuzulu kufuatia jeshi la nchi hiyo kuchukua nafasi ya kuratibu mabadiliko ya uongozi nchini humo. Zawadi Machibya anasimulia zaidi.
Hivi ndivyo Zimbabwe ilivyokuwa wiki moja iliyopita. Matarajio makubwa kutoka kwa kiongozi wa kwanza baada ya miaka 37. Emmerson Mnangagwa, kelele zote za kushangilia zilimwelekea yeye. Baraza dogo lenye uwezo mkubwa na kutambua kuwa matarajio ya umma ni makubwa. Hili ndilo baraza jipya alilolitangaza, ambalo wengi wanaliona linarejesha fadhila kwa jeshi ambalo lilifanya harakati za kumwingiza madarakani. Maafisa wawili wa kijeshi wamepewa wizara muhimu. Mkuu wa jeshi la anga Prince Shiri anaogopwa sana kusini mwa Zimbabwe. Anatuhumiwa kushiriki kwenye mauaji ya kikatili ambayo maelfu ya raia waliuawa huko Matabeleland, kusini mwa Zimbabwe, kwa amri ya waziri mkuu wakati huo Robert Mugabe. Ataongoza wizara ya kilimo na masuala ya ardhi. Na kisha kuna Meja Jenerali Sibusiso Moyo, sura ya jeshi lilipochukua nafasi wiki kadhaa zilizopita. Alionekana kwenye runinga ya taifa akitangaza operesheni ya jeshi nchini. Hakuwa anafahamika mpaka wakati huo. Ni msomi mwenye shahada ya uzamivu PhD wa masuala ya uhusiano wa kimataifa. Kiongozi wa maveterani wa kivita Chris Mutsvangwa amerejea tena akiwa waziri wa habari. Alifukuzwa kazi na Robert Mugabe wakati akiwa rais baada ya kumkosoa mke wa rais, na aliongoza maandamano yaliyomlazimisha Mugabe ajiuzulu. Mnangagwa amewaondoa washirika wengi wa Mugabe, lakini amewabakisha angalau nusu ya mawaziri wa zamani. Haiondoi kabisa utawala uliopita kama baadhi ya waliojaa mitaani wakisherehekea walivyotarajia kwa uongozi mpya. Wengi walitumaini baraza hili lingetoa mwelekeo mpya na kuongeza imani kwa wawekezaji. Hata hivyo, wawekezaji watashangilia uamuzi wa Rais Mnangagwa kuondoa wizara ya wazawa ambayo ilitekeleza sheria yenye utata na kulazimisha makampuni ya kigeni kuachia mali zao kwa wenyeji weusi. Wanasiasa wa upinzani wamelilaumu baraza hili jipya. Wanasema linathibitisha jeshi bado lina udhibiti. Wanasema fungate limekwisha. Ni wiki mbili tu zilizopita, Wazimbabwe walimshangilia jenerali wa watu Kamanda Constantino Chiwenga kwa kuongoza jeshi kuchukua nafasi na kusaidia mabadiliko ya kiuongozi. Sasa wanasubiri kuona iwapo yeye pia atapewa fadhila ya kuwa makamu wa rais. Zawadi Machibya, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Papa Francis wa Kanisa Katoliki amekutana na baadhi ya wale wa Rohingya 600,000 wa Kiislamu waliokimbia makwao kutokana na mauaji ya Myanmar. Kwa mara ya kwanza katika ziara yake ya Asia, Papa Francis ametumia neno hilo Rohingya. Amesema maana ya neno Rohingya ni uwepo wa Mungu alipokutana na Warohingya 16 waliopelekwa Dhaka kutoka kambi iliyoko mpakani na Myanmar.
Mahakama ya juu zaidi nchini Uhispania imesema itatoa uamuzi Jumatatu ijayo iwapo itawaachilia kwa dhamana wahifidhina 10 wa Catalonia waliotiwa nguvuni ili kuwaruhusu kushiriki kampeni za uchaguzi wa kieneo. Mawaziri wa zamani wanane pamoja na wanaharakati wengine wawili walifika mahakamani Ijumaa kusikiliza kesi yao. Mshauri wa zamani wa Rais Donald Trump Michael Flynn amekiri mashtaka ya kulidanganya shirika la FBI juu ya uhusiano wake na Urusi. Yeye ndiye afisa wa kwanza kutoka utawala wa Donald Trump kushtakiwa katika uchunguzi unaoendelea wa ushirikiano na kampeni za Trump na Urusi wakati wa uchaguzi wa Marekani. Ni siku ya ukimwi duniani na barani Afrika wanawake zaidi ya 7,000 wanaambukizwa virusi vya ukimwi kila wiki. Wengi wao hawawezi kuwashawishi wachumba wao kuvaa mipira ya kiume na hivyo kuna mbinu mpya ya kujilinda dhidi ya maambukizi yanayofanyiwa majaribio nchini Malawi yanaweza kuleta mabadiliko. Ni pete ya silicone ambayo inazunguka mlango wa kizazi na hutoa dawa zinazofubaza makali ya virusi vya ukimwi inayoitwa Dapivirine, inayowapa wanawake uwezo wa kudhibiti afya yao wenyewe. Beryl Wambani anaarifu.
Wanawake hawa wanatumia pete kujikinga dhidi ya virusi vya ukimwi. Pete ya silicone ina dawa ya kufubaza virusi vya ukimwi. Inaingizwa ndani ya sehemu zake za siri na mwanamke anaweza kumficha mume wake.
I'm nurse and midwife, and I did special training on community health.
Mimi ni muuguzi na mkunga na nilifanya mafunzo maalum kuhusu afya ya jamii.
I'm really proud and put all my energy and everything on this project.
Ninafurahi sana na kujitahidi na kujitolea kwa mradi huu.
The HIV in Malawi was really bad.
Viwango vya maambukizi ya virusi vya ukimwi Malawi vilikuwa vya juu sana.
Our wards were full.
Wodi zetu zilikuwa zimejaa wagonjwa. Ninaweza kusema taifa lote lilijaa wagonjwa.
I can say the whole nation was sick.
Kila mtu amehusika, kila mtu amepoteza wapendwa wao.
Everybody has been involved. Everybody has lost loved ones.
Kila wiki kuna zaidi ya wanawake 7,000 wanaoambukizwa ukimwi. Mipira ya kiume ipo ili kuzuia maambukizi.
Normally in our culture, negotiating sex with a partner is rather difficult, especially when we think the partner to putting on a condom is really a challenge.
Katika utamaduni wetu, kujadili masuala ya ngono na mchumba wako ni vigumu sana, hasa matumizi ya mpira ya kiume. Ni changamoto kubwa. Wanawake walitaka kupata mbinu ya kutumia kujilinda.
The women, they just want to get something to get protected with.
Wanawake hawa wanafanyia pete majaribio. Inagharimu $7 za Marekani. Inahitaji kubadilishwa kila mwezi na wanawake wanaweza kuingiza wenyewe bila wachumba wao kujua. Daktari Annalyn Nel anaongoza majaribio ya pete. Majaribio yanaonyesha mmoja kati ya wanawake watatu wanaotumia pete wana kinga dhidi ya virusi vya ukimwi. Wanawake wawili kati ya watatu hawana kinga.
If you consider the proportions of the epidemic in our communities, if you can reduce the risk for every 1 out of 3 women, that can really make a difference.
Ukifikiria ukubwa wa janga hili katika jamii, ikiwa unaweza kupunguza hatari kwa kila mmoja kati ya wanawake watatu, italeta mabadiliko makuu.
And for women that cannot negotiate safe sex, that cannot negotiate condom use, that might be their only option.
Na kwa wanawake ambao hawawezi kujadili ngono au matumizi ya mipira ya kiume, inaweza kuwa chaguo lao pekee.
That's the ultimate goal, is to protect our women.
Ndilo lengo letu kuu, kuwalinda wanawake.
Ikiwa pete itapata idhini ya kutumiwa, itapatikana duniani kote.
We are working for the Malawi nation.
Tunafanya kazi kwa manufaa ya taifa la Malawi. Tunawapenda mama zetu.
We love our mothers.
Ninataka tu kuendelea kufanya kazi katika nyanja hii.
I just want to continue working in this field.
Nina upendo mkubwa. Naam.
I have great love.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Esther Kahumbi. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Esther Kahumbi. Habari kuu usiku huu. Baraza jipya la mawaziri limetangazwa nchini Zimbabwe siku chache baada ya kuapishwa rais mpya Emmerson Mnangagwa. Idadi kubwa ya walioteuliwa katika wizara muhimu ni maafisa wakuu wa jeshi, japo wanaaminiwa kuwa wataalamu katika nyadhifa hizo. Na huku dunia ikiadhimisha siku ya ukimwi duniani, takwimu mpya zinaonyesha kuwa zaidi ya wanawake 7,000 huambukizwa virusi vya ukimwi barani Afrika kila wiki. Wanawake wa Malawi sasa wamevumbua mbinu ya mpira wa siri unaokinga dhidi ya maambukizi iwapo waume watakataa kutumia mipira.
Mamia ya wanafunzi wa Nigeria wanaofadhiliwa na ruzuku ya serikali katika nchi mbalimbali za nje wanatishiwa kufukuzwa katika vyuo kwa kukosa kukamilisha karo zao. Wanafunzi hao ambao baadhi wamo katika mwaka wa mwisho wa masomo ya uzamifu wamelazimika kufanya kazi duni kama njia ya kukidhi gharama ya maisha baada ya serikali hiyo kukosa kuwatumia fedha za matumizi. BBC imekutana na baadhi ya wanafunzi hao katika chuo kikuu cha Wessex hapa Uingereza, kama anavyosimulia Dayo Yusuf.
Wamejawa na wasiwasi na hasira. Hawa ni wanafunzi kutoka Nigeria wanaofadhiliwa katika vyuo vikuu vya Uingereza, lakini pengine wasamehe kwa kutokuwa makini katika masomo yao. Shirika moja la serikali ya Nigeria kwa jina TETFund liliwatuma wanafunzi 100 Uingereza kwa ahadi kwamba itawalipia karo pamoja na mahitaji yao mengine, lakini wanafunzi hawa wanasema hilo halijafanyika. Baadhi ya vyuo vyao vimewaandikia kuwaonya kuwa watafute usajili wao iwapo hawatokamilisha karo. Kunao wanafunzi walio katika mwaka wa mwisho. Mojawapo ya barua pepe tuliyoiona imeandikiwa mwanafunzi Shakirat Adisola kusema, kwa kuwa hujasajiliwa katika muda unaofaa, chuo hiki hakina budi kuondoa jina lako kutoka kozi yako.
I was not able to pay my tuition, so they gave me a kind of concession to pay part of it, so I paid, but I couldn't meet up to pay everything.
Sikuweza kulipa karo yangu, kwa hiyo walinikubalia kulipa kidogo kidogo. Kwa hiyo kusajiliwa muhula mpya imekuwa tatizo. Nimeandika kuomba msaada wa karo na bado nasubiri, lakini kimsingi nishaondolewa kutoka kwenye kozi.
I've been deregistered.
Na isitoshe, wanasema kuna tatizo katika mabadiliko ya ubadilishaji fedha. TETFund haiwalipii wanafunzi kutumia sarafu ya pauni. Hii imewaathiri wanafunzi hawa kisaikolojia.
I had to take up a menial job, a cleaning job.
Nililazimika kufanya kazi ndogo ndogo.
I had to do that for like 3 months, waking up 3 a.m., coming to work from 4 a.m.
Nilifanya hivyo kwa miezi 3, kuamka kila siku saa 6 usiku ili niwe kazini kuanzia saa 10 alfajiri hadi saa 2.
8 a.m. in the morning, and then heading to my office to continue my research work from 8 a.m.
Na katika muda huo wa miezi 3 nilihisi kama nashikwa na wazimu.
to 6 p.m.
Nao wasimamizi wa vyuo hivyo wanasema kuwa wanaelewa tatizo hilo na wanajaribu kadri wawezavyo kusaidia.
Trying to help as much as we can
Chuo hiki kimejaribu kusaidia kiasi tunaweza. Tunakutana na wanafunzi na tunasaidia kushirikiana na ubalozi wa Nigeria. Pale tunaweza, tunaruhusu malipo madogo madogo, na pale tunaweza japo kidogo tunawasaidia kifedha.
and repayments.
Wanafunzi hawa wanasema wameandikia afisi kadhaa huko nyumbani, lakini hakuna majibu. BBC imejaribu kupata jibu kutoka kwa shirika hilo la TETFund, lakini nao pia hawajajibu. Sasa bila kuingilia kati serikali ya Nigeria, wengi wa wanafunzi hawa huenda wakakomea hapa masomo yao bila kujua hatma yao ya baadaye. Dayo Yusuf, BBC.
Maendeleo katika bara la Afrika bila shaka yanatakiwa sana, lakini wakati mwingine yanapambana na mambo mengine mara kwa mara yale yanayohusu mazingira. Hivi karibuni maeneo makubwa ya mboji yalithibitishwa kupatikana katika bonde la Mto Kongo likiwa na mabilioni ya tani za kaboni, ambapo kama zingeachiliwa kutoka zingeathiri sana mabadiliko ya hali ya hewa. Kwa hiyo chagizo iliyopo ni jinsi gani ya kuhifadhi kaboni ardhini na kuyaendeleza maeneo ya kilimo na miundombinu. Chama Omar Matata ana maelezo zaidi.
Hii ni mboji, udongo unaotokana na mchanganyiko wa mimea iliyooza. Mimea inayoota inaondoa kaboni ya anga hewa, lakini mimea inapokufa na kuoza, kaboni hiyo inarejeshwa. Katika misitu ya matope, nusu ya mimea inaoza na kaboni inahifadhiwa katika mboji. Lakini ulimaji, ukataji wa magongo na ujenzi wa barabara, vyote hivyo vinaweza kutoa kaboni iliyonaswa na kuirejesha kwenye anga hewa.
We estimate we have a map of the Central Congo peatlands published for the first time this year.
Tunakisia tuna ramani ya maeneo yenye mboji Kongo ya Kati iliyochapishwa kwa mara ya kwanza mwaka huu, ambayo inaonyesha kuna karibu kilomita 145,000 za pembe mraba.
We show that it covers around 145,000 square kilometers. That's an area a bit bigger than the size of England.
Hilo ni eneo kubwa kidogo zaidi ya ukubwa wa England.
And we think it stores about 30 billion tons of carbon.
Tunafikiri eneo hilo linahifadhi karibu bilioni 30 za kaboni.
That's as much carbon as
Profesa Lewis anakisia mboji iliyoko katika bonde la mto Kongo ina unene wa karibu mita 2 na makundi yanayofanya kampeni yanataka sana kuhakikisha kuwa mboji hiyo haiguswi. Lakini hapa ndipo wasiwasi wa mazingira unapogongana na maendeleo ya uchumi. Katika kijiji chenye msitu cha Lokolama, watu wanaishi kwa kuwinda, kuvua samaki na kwa kilimo cha kujikimu. Wamenasa katika umaskini mkubwa, na hivyo wanasema shinikizo kubwa linakuwa kwa msitu.
Baba zetu walileta wanyama, samaki kutoka msituni. Sasa hakuna tunachoweza kutarajia kutoka msituni kwa sababu watu wengi wanainyonya misitu yetu na sisi wenyewe tunakufa kwa njaa.
Ukomeshaji wa unyonyaji wa misitu unahusisha fedha. Maafisa wa serikali wanasema nchi haina fedha na inahitaji msaada kutoka nje.
Jitihada za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ya kuhifadhi misitu hazizawadiwi kiasi cha kutosha na mshikamano wa kimataifa.
Watafiti wanasema kupanda miti zaidi na kuendeleza kilimo kungeweza kupunguza utoaji wa kaboni kwa zaidi ya theluthi moja duniani kote. Lakini katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, msukumo wa kupunguza ukataji wa miti kinyume cha sheria na uharibifu wa ardhi yenye mboji lazima uanzie ngazi za juu serikalini. Wakati wote masaibu ya watu wa Lokolama yanaelekea kupungua kidogo. Chama Omari Matata, BBC.
Usiku wa leo katika michezo kazi ni moja tu. Tutachambua draw ya kombe la dunia ambapo kwa mara ya tano Nigeria inajikuta katika kundi moja na Argentina ya Messi. Peter Musembi atakuletea hayo yote baada ya dakika mbili hivi. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Esther Kahumbi. Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa moja kwa moja kwake Peter Musembi na taarifa za michezo.
Asante sana Esther. Na leo hakuna mahali pengine pa kuanzia isipokuwa mjini Moscow ambako saa chache zilizopita draw ya mashindano ya kombe la dunia mwaka 2018 nchini Urusi imefanyika leo. Tutatazama makundi yote 8 na zaidi kuchambua makundi ambayo nchi zinazowakilisha bara la Afrika zimejikuta. Kukumbushana tu, Afrika tunawakilishwa na mataifa ya Nigeria, Senegal, Misri, Tunisia na Morocco. Ndio mataifa yaliyofuzu na yote yameshacheza kombe la dunia kabla. Draw iliyofanyika hii leo imeiweka Misri katika kundi A pamoja na wenyeji Urusi, Saudi Arabia na Uruguay. Misri mara ya mwisho walishiriki kombe la dunia mwaka 90 na wanarejea baada ya miaka 28. Morocco imejikuta katika kundi linalotajwa na wengi kuwa kundi la kifo linalojumuisha Ureno, timu yake Cristiano Ronaldo, Uhispania anakocheza nyota huyo na Iran. Morocco hivyo wachambuzi wanatambua kuwa Morocco waliandikisha matokeo ya kufana mechi zote za kufuzu kwa mara ya tano kwenye mashindano ya kombe la dunia. Nigeria wamejikuta katika kundi moja na Argentina, ni kundi la D, na timu zingine hapo ni Croatia na Iceland. Niruke makundi ya E na F wanapoketi Brazil na mabingwa watetezi Ujerumani, ili nikueleze kundi ambapo Tunisia wamejikuta ni kundi la G, na ili kuvuka kuingia hatua ya mwondoano wana kazi ya kuhakikisha wanawapiku Ubelgiji na England, bila kusahau Panama, sio vibonde japo wanashiriki mara ya kwanza. Mwaka 2002 Senegal wakishiriki kombe la dunia kwa mara ya kwanza walikwenda hadi hatua ya robo fainali. Sasa wamepangwa katika kundi H pamoja na Poland, Colombia na Japan. Ndivyo makundi yalivyo, na ili kuchambua kifupi makundi hayo tunaungana na mchambuzi wa soka ambaye pia ni mwamuzi wa kabumbu kwenye ligi za nchini Mauritius, Erikson Temu akiwa mjini Port Louis. Naam, karibu Erikson. Kwanza kundi B ambapo Morocco wamejikuta, unakiri ndilo labda kundi la kifo?
Ama kweli Peter, ni kweli ni miongoni mwa kundi ambalo watu wengi walikuwa wakisubiria kwa hamu kabisa kuweza kujua ni kundi gani ambalo linaweza kuwa kundi la kifo, na kweli na jioni ya leo tumeweza kushuhudia kabisa 100% kwamba kundi B ndio miongoni mwa kundi ambalo itakuwa ni vigumu, na timu ya Morocco ambayo inawakilisha bara la Afrika ni miongoni mwa timu ambazo zimejikuta katika kundi hilo.
Lakini huwezi kupuuza kwamba Morocco waliandikisha matokeo mazuri ya kushinda karibu mechi zote za kufuzu, na Hispania na Ureno hawawezi kupuuza hilo pia.
Yaani kweli, lakini tuweze kukumbuka kabisa kwamba Morocco walikuwa wanacheza dhidi ya mataifa ya ndani la Afrika, huwa dhidi ya mataifa ambayo yako nje ya bara la Afrika. Kwa hiyo itakuwa ni vigumu kwa upande wao watakapokuwa wakikutana na mataifa ambayo yako ndani ya michuano ya kombe la dunia ambayo yanatoka nje ya bara la Afrika, kama ilivyokuwa mataifa ya Portugal ama Ureno pamoja na timu ya taifa ya Uhispania. Kwa hiyo ni jambo ambao wao watalichukulia kwa umakini zaidi na wakielewa kabisa kwamba wanahitaji kuweza kupata matokeo yaliyo ya hali ya juu ili kuweza kuwaridhisha watu ambao wanatoka katika taifa hilo.
Ndio. Naam, Nigeria imejikuta tena katika kundi moja na Argentina, ni mara ya tano, lakini pia Nigeria karibuni ilifunga Argentina 4-2 mechi ya kirafiki. Labda watajiona wako bora kuliko Argentina wakiwa kundi moja.
Ni mchezo ambao Waswahili wanasema mtoto hata tumwa dukani, kwa sababu ni kweli Argentina waliweza kupoteza mchezo wao wa kirafiki dhidi ya Nigeria, lakini hiyo sio kiwango cha kutosha kusema kwamba Nigeria ataperform vyema kabisa katika michuano ya kombe la dunia. Kwa hiyo ilikuwa ni mchezo wa kirafiki na huwezi kujua kwamba hawakuweza kuchukulia serious kivile, lakini kwa ujumla ni kwamba Nigeria wako katika hali ngumu dhidi ya mataifa ya Argentina, Iceland pamoja na Croatia, japokuwa watu wengi wamekuwa wakiyadharau mataifa ya Iceland pamoja na Croatia.
Naam. Tunisia katika kundi G watakuwa wenye bahati sana ikiwa wataweza kuwapiku Ubelgiji na England. Lakini pia Senegal wanabeba matumaini ya Waafrika wengi sana. Unasemaje kuhusu kundi la H ambapo Senegal inajikuta na Poland, Colombia na Japan?
Nilikuwa naitazama vyema kabisa timu ya taifa ya Senegal anayochezea Sadio Mane, lakini kwa ukubwa ni kwamba atakumbana na mataifa ambayo pia ni vigogo, mataifa ambao wana uzoefu wa kutosha kabisa katika michuano ya kombe la dunia. Mataifa kama Poland pamoja na Colombia ni mataifa ambao wamekuwa wakicheza michuano ya kombe la dunia karibia kila michuano, kwa hiyo wana uzoefu wa kutosha. Lakini ukijaribu kuangalia 2002 Senegal wao waliweza kufika mbali kabisa wakishiriki michuano hiyo kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo mwaka wa 2018 watajaribu kunyoosha angalau mkono mbele ili kuweza kufika hatua ya nusu fainali na hata ikifanikiwa kuweza kufika hatua fainali.
Aha. Asante. Asante sana Erikson Temu ukiwa hapo Port Louis nchini Mauritius kwa uchambuzi wako huo. Na ni hayo tu katika michezo usiku huu. Kwako Esther.
Asante sana Peter kwa habari hizo za michezo. Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu, na ni kuhusu kufikishwa mahakamani kwa rais wa zamani wa Chad huko Senegal. Philbert Jonathan wa Kagera, Tanzania anasema wenzetu nao bado wanachangia hili swala, wangethubutu kuwa wakali. Nina imani wanaume tungeshawishika vyema kuitumia mipira hiyo ya kondomu. John S. Mgejwa wa Mwanza, Tanzania anasema baadhi ya dini haziruhusu utumiaji wa kondom, lakini pia inasemekana hazizuii chochote. Kwa maana hiyo wengi wanachukulia kuwa mataifa ya magharibi yanafanya biashara katika nchi zinazoendelea. Baraka Anyisire wa Mbeya, Tanzania naye anasema wanawake siku hizi wanakataa kutumia kondom wakidai zinaumiza. Na wewe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Twitter. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi Jumatatu majaliwa. Lakini kabla ya kuondoka, wakati kinapita na Zuhura na wenzangu wengine hawashughuliki na habari, wao ni waimbaji. Na leo walikuwa wanatumbuiza watu hapa BBC. Tutawacha na picha hizi, Talanta Kibao nakwambia.
Nashindwa na mali sina we, ningekuoa malaika. Nashindwa na mali sina we, ningekuoa malaika. Pesa zasumbua roho yangu, pesa zasumbua roho yangu, nami nifanyeje? Kijana mwenzio, nashindwa na mali sina we,